Bwana, ni ripoti kutoka makao makuu ya klabu ya Yanga. Ni hii baada ya kutangazwa kocha mpya Ramovic ambaye ameripoti kuchukua mikoba ya Miguel Gamondi Master ambaye hajakaa muda mrefu sana ndani ya kikosi cha Young African. Na huyu ni afisa habari wa klabu Yanga ALLY Kamwe, anazungumza kinaga ubaga kwa namna ambavyo alifanya maamuzi magumu kumtoa Gamondi na kumleta Mjerumani Ramovic katika klabu ya Yanga. Kubwa zaidi ni michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kuhakikisha kwamba wanakuwa machampion kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Mimi ni Mavala na hii ni ripoti ya YPDSI International TV kutoka Dar es Salaam, na hapa ni makao makuu ya klabu Yanga. Tumsikilize ALLY Kamwe.
Kwenye kusitisha mikataba ya kocha mkuu wa kikosi chetu cha kwanza Gamondi na pia kusitisha mkataba wa kocha msaidizi Senegal Musa Ndou. Baada ya taarifa hiyo, masaa matatu manne yaliyofuata, uongozi wa Young Africans ukatupa baraka idara hii ya habari tumtambulishe sasa kocha mpya ambaye atakuja kurithi mikoba na nafasi aliyoiacha coach Gamondi. Na tukafanya hivyo tukamtambulisha Said Ramovic, na tumefanya utambulisho mzuri, utambulisho mkubwa. Na nitumie fursa hii kwanza kuwashukuru tena mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans kwa imani kubwa ambayo wako nayo kwa uongozi wa klabu hii. Na uongozi huu ni wao waliweka madarakani na wamesimama imara kwenye kuuamini katika maamuzi yote ambayo uongozi unayafanya. Siko hapa kuelezea sababu ambazo zimefanya uongozi wa Young Africans kusitisha mikataba ya coach Gamondi na coach Musa, kwa sababu ni makubaliano ya pande zote mbili. Hivyo professional huwezi kuja kuelezea kile ambacho kilifanyika kwenye kikao hicho. Lakini msingi wa maamuzi hayo ni furaha yetu sisi mashabiki na wanachama wa klabu hii Young Africans. Maamuzi haya yamefanyika kwa maslahi mapana ya kuhakikisha mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans tunaendelea kuwa na furaha yetu. Hayakuwa maamuzi mepesi, yalikuwa maamuzi magumu, lakini ilibidi yafanyike. Ilibidi yafanyike kwa sababu hakukuwa na wakati mwingine sahihi zaidi ya huu kufanya maamuzi sahihi ya maboresho ya benchi letu la ufundi. Hivyo nitumie fursa hii tena kumtakia kila la heri kocha wetu Miguel Gamondi kwenye karia yake, majukumu yake mapya ambayo Mwenyezi Mungu atamjalia. Tumtakie pia kila la heri kocha wetu Musa kwenye majukumu mapya ambayo Mwenyezi Mungu atamjalia. Lakini kama isemavyo kauli mbiu ya Young Africans Sports Club, daima mbele nyuma mwiko. Sasa tunasonga mbele, na kwenye kiti cha mbele kwenye idara ya ufundi amekikalia Ramovic, na sisi wanachama tunamuunga mkono kuhakikisha atupeleka kwenye mafanikio ambayo kila mwana Yanga anayaota. Kumekuwa na maoni mengi sana siku ya jana baada ya maamuzi haya kutangazwa. Kumekuwa na maoni mengi sana kutoka kwenye mitandao ya kijamii, redio mbalimbali, waandishi wa habari, wachambuzi. Na sisi kama uongozi wa Young Africans, kama mmetufuatilia vizuri, hatujawekeza nguvu yetu kubwa sana kwenye kubishana na maoni ya watu. Tumewekeza nguvu kubwa sana, 90% ya nguvu yetu, maarifa yetu, akili zetu tumeelekeza kwenye pitch. Pale ndiko ambako majibu yote yanapatikana, kwenye kiwanja. Hatuwezi kuwa viongozi ambao tunafanya maamuzi alafu tunakuja mbele tunaanza kuyaelezea na kutetea na kujibu hoja za watu. Viongozi imara, majibu yao yanajibiwa kwa vitendo, na vitendo hivi vinapatikana kwenye kiwanja. Wakati kamati yetu ya utendaji ikimleta Nasreddine Nabi nchi hii, alikuwa ametoka kufukuzwa Sudan na El Merreikh. Maoni kama haya yalitolewa kwamba Yanga klabu kubwa imechukua kocha ambaye ameshindwa kufanya vizuri na Al Merreikh, kocha ambaye hana rekodi za kutisha.
Lakini kuonyesha kwamba sisi hatuendeshwi na upepo, hatufati maoni ya watu ambao hawaitakii mema klabu yetu. Tukastick na maamuzi yale, na mwisho wa siku Nasreddine Nabi aliondoka nchi hii kwenye begi lake, mbali na heshima kubwa ambayo alipata kwenye begi lake alikuwa na medali za kutosha ambazo alizipata hapa Young Africans. Wakati anaondoka Nasreddine Nabi hapa, wako watu walikula ubwabwa hapa, wakasema mwisho wa Yanga umefika. Kaondoka Nabi, hakuna.